Naweza kupiga suti pale, wakati huo shakula suti, kombe liko pale la ligi ya NBC. Hapa pembezoni na ndugu yangu Pasi Milioni, hapa pembezoni na ndugu yangu nani? Na ndugu yangu Mzaramo. Alafu mimi nasimama katikati, alafu pale nafanya
We.
kombe la NBC hilo. Tunakuchukua kombe la NBC.
Lile la shirikisho, lakini
Mama, tunazungumzia NBC Cup. Tunapiga hivi.
lile la shirikisho lifanya mazoezi.
Alafu tunafanya pa pa pa. Mutale watu chezi.
Simba na Elie Mpanzu Singida kajipigia.
This is football.
Singida wale finali.
Yes. Mtu na dada. Kinizungumzia Faisal Salum ni viungo bora sana kwenye ligi yetu ya NBC. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana management ya Azam. Ulimvutajia Faisal, nikakumbuka historia mwamba huyu alivyojua kusajili wachezaji. Nendeni mkaangalia kina Francis Mwandoza uwezo wao. Nendeni mkaangalia kina Mtasingwa uwezo wao. Acheni siasa zenu, tunakwenda kutengeneza mpira tarehe 15 wasije. Na ndio maana 65% timu za ligi za NBC viongozi wake wote wamepita Dar es Salaam Young Africans.
Kisugu, turejee, kuna tetesi zinaendelea tukiwa tunaelekea mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tetesi zimekuwa ni nyingi, wachezaji bora wanahusishwa na klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika msimu unaofuata chini ya Mwalimu Fadlu Davids. Jina la winga kutokea pale Al Hilal Omdurman, Bwana Lugumbisha, winga kweli kweli, bwana mdogo yule. Young Africans ilisemekana wanamtaka, lakini pia Simba hivi sasa inasemekana bwana Claudio Lugumbisha mnamuhitaji kwa hudi na uvumba.
Focus ya Simba na target ya Simba kwenda kumaliza vizuri kwenye ligi ya NBC. Tuna michezo mitatu. Tuna mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, tuna mchezo dhidi ya King Gold na tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Focus ya Simba iko hapo namna ambavyo tunakwenda kumaliza ligi. Waandishi, tusipeleke vitu mbele. Aliyakuwa hivi ambavyo mnastahili kuvifanya tunaviluka. Usajili bado.
Ila tetesi zipo.
Basi mimi siwezi kujibu kwa tetesi. Mimi ninachojua tunakwenda kuchukua kombe, na niwaambie waandishi wa habari, yani siku hiyo pale katika uwanja wa KMC napiga suti. Halafu nikimaliza kupiga suti pale, wakati huo nishakula suti, kombe liko pale la ligi ya NBC. Hapa pembezoni na ndugu yangu Pasi Milioni, hapa pembezoni na ndugu yangu nani? Na ndugu yangu Mzaramo. Alafu mimi nasimama katikati, alafu pale nafanya
We.
kombe la NBC hilo. Tunakuchukua kombe la NBC.
Lile la shirikisho, lakini
Mama, tunazungumzia NBC Cup. Tunapiga hivi.
lile la shirikisho lifanya mazoezi
Alafu unafanya pa pa pa. Unarudi hatua mbili nyuma, pa. Unapiga hapo, unachukua kombe lako unaondoka. NBC ligi hiyo, KMC. Ndio.
lile la shirikisho lifanya mazoezi lakini ukalamba upepo.
Sisi hatuwezi kufocus kwenye usajili.
Mikoi Kisugu, kombe la shirikisho lifanya mazoezi hivyo hivyo, mwisho wa siku ukalamba upepo.
Yes, tulifanya kwa sababu ile ilikuwa ofa. Target ya Simba ilikuwa nusu. Tukapewa ofa, tukaenda finali. Finali tukasema kombe tunalitaka. Wenye mpira wao wakaamua. Uafrika ukaenda ukatenda, hakuna mtu asiyejua. Sisi tukakubali, tukanyosha mikono, tunarudi kwenda kuchukua kombe la NBC, tunakwenda kupiga saruti. Tutakutana pale KMC.
Mpaka hivi sasa Young Africans bado wanaongoza kwa alama moja juu. Utachukuaje kombe
Aje tumkungute tarehe 15.
pira lakini na matokeo matatu.
Subutu. Kama gari nati moja ishatoka kwenye nati tano, kuna usalama hapo?
Wazee wa Yanga wanasema wanawajua nyinyi kama mlango.
Ndio timu ya kwanza. Mzee nani bwana wewe?
Kama mlango wa nyumbani kwao.
Mzee nani? Nani mzee? Wewe mtaje mmoja mzee nani?
Mzee Msumi pale.
Babu yangu.
Anakwambia anawajua vizuri.
Wewe ukisikia Msumi, wewe ukimuona yule Msumi, wewe ukimuona yule Msumi mwambie bwana nimeona mtu mmoja anaitwa Kina Mikuyu, unamjua?
Anasema Simba kama mwembe wa uani bwana. Wanasema Simba imekuwa mwembe wa uani.
Basi kama mwembe uani waite tarehe 15.
Ila wao wanadai haki yao.
Wao wanasema Simba mwembe uani, walete tarehe 15.
Wanawajua ndani nje.
Yule mzee Msumi mimi babu yangu namjua vizuri. Siku nitawaita waandishi wa habari nije kwa pastoria 74. Ugomvi unatokea Tambwelea anafukuzwa kwenye nchi. Kwanza yule ni pani.
Kwa maana ya Simba.
Katika watu waliokwenda kutengeneza mgogoro Yanga aende kugawanyika ni babu yangu mimi mzee Msumi.
Wale ndio waleta vurugu kwenda kutengeneza pani wao na mzee mmoja almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, anaitwa Mzee Mbegu. Wewe unajua?
Natupa
Halafu leo unakaa Mzee Msumi kasema. Mzee yule mimi babu yangu, uzee kaupata lini?
si babu yake. Simba msimu ujao utakuwa hatari.
Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu ikimpendeza na kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika mwakani.
Mawinga Tereza wanaingizana.
No comment.
No comment nini?
Comment.
Saizi mabululu wanazungumzwa sana.
Sasa hivi Elie Mpanzu anawasababisha watu hatuchezi. Mutale watu hatuchezi.
Simba na Elie Mpanzu Singida kajipigia.
This is football. Mpira. Sasa kwa sababu kwenye mpira watu wanaamini kwamba kuna matokeo, walete timu.
Wanakwambia unamjua Pacome pale katikati.
Walete timu. Walete timu. Walete timu tarehe 15.
Na ulimsikia Mwigulu bungeni anahitaji pongezi zake bwana baada ya
Amejibiwa na Mheshimiwa Spika, wala mimi sina sababu ya kuendeleza katika hiyo. Mheshimiwa Spika amemjibu very clear. Inaonekana kabisa kwamba nani pale mbunge na nani spika. Shule ilikuwa inaongea pale.
Ilikuma
Nimefurahia sana majibu ya spika, maana yake anaonekana kwamba huyu ndio kiongozi shupavu na anayejua utaratibu. Yes.
Singida wale finali.
Yes. Mtu na dada mkutana kwenda kucheza finali. Ndio finali ya kwanza duniani haina mvuto ya mashindano.
Wewe utakuwa upande gani sasa? Kisugu utakuwa upande gani? Upande wa Young Africans ama Singida?
Wakati huo mnashangilia ubingwa. Yaani upande ndo kama mimi unashangilia ubingwa wa NBC Simba Sports.
Uhakika unao?
Yes, Simba bingwa wa NBC. Hakuna kutuzuia. Nani atatuzuia? Kwa nashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanayofanya.
Vipi?
Karibuni sana.
Fei anazungumzwa kwa ukaribu.
Karibuni sana. No comment. No comment.
Ndo furaha zenu hizo wana Simba.
Moja, ukinizungumzia Faisal Salum ni viungo bora sana kwenye ligi yetu ya NBC. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana management ya Azam, nimpongeze sana Yusuf Bakhresa, ni moja wa watu ambao wanajua sana kukusanya vipaji kwenye nchi hii. Leo niwaambie waandishi habari kitu kimoja sana. Yusuf Bakhresa huyu ndo wakala wa kwanza aliyemchukua mchezaji Mtanzania kumpeleka Ulaya, Mrisho Ngassa. Kwa hiyo ulimvutajia Faisal, nikakumbuka historia mwamba huyu anavyojua kusajili wachezaji. Nendeni mkaangalia kina Francis Mwandoza uwezo wao. Nendeni mkaangalia kina Mtasingwa uwezo wao. Na ndio maana nikasema ili haki itendeke, kila mmoja ana haki ya kuchukua ubingwa kutokana na kile alichokisajili. Ili tufikie katika hatua hii, lazima kuna marekebisho tukarekebishe, lazima tukaonyeshe mfano tarehe 16 ili kuona namna ambavyo mpira unakuwa na heshima na anayestahili kuwa bingwa anaenda kuwa bingwa. Leo hii Azam Football Club ana miaka 14 hajachukua ubingwa kwenye nchi. Hivi tunaamini kwamba kwa namna ambavyo registration ya Azam wanayoifanya kupitia mwekezaji wao, kupitia mkurugenzi wao Yusuf Bakhresa, ni kweli Azam miaka 14 hana uwezo wa kuchukua ubingwa kwenye nchi? Acheni siasa zenu, tunakwenda kutengeneza mpira tarehe 15, wasije. Sio nimeeleweka hiyo kodi au nirudie?
Ndio.
Leo hii una Mtasingwa, leo una Faisal Salum, leo una Francis Mwandoza, una quality player. Miaka 14 uchukue ubingwa. Maana yake kuna siasa za mpira zinasababisha Azam Football Club wasiende kuchukua nini? Ubingwa. Tunakwenda kuziondoa hizo siasa tarehe 15, tarehe 16 tukiamka tunakwenda kutengeneza mpira safi, mwenye haki atapata haki yake.
Haki itaenda kutendeka.
Hawa wanaharibu mpira. Na ndio maana 65% timu za ligi za NBC viongozi wake wote wamepita Dar es Salaam Young Africans. Wanawahamisha tu. Kuna mtu anaitwa Omar Kaya anahama timu tu. Yanza Yanga, sijui akaenda Lindi huko, sijui akaenda wapi. Tuache siasa za mpira hizi. Kuna muda lazima tutengeneze mpira mwenye wachezaji quality akachukua ubingwa kwenye nchi.
Quality iamue.
Leo nyinyi mkiona makosa ubingwa mnaandaa zengwe. Watu wanawekeza kwenye mpira wa nchi. Mabilioni ya pesa watu wanatoa. Wanawekeza kwenye nchi.
Alafu anatokea mtu mdogo tu ameingia mwaka 2000 kwenye mpira wa nchi, eti anakuja kukwamisha mipango ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasilete timu waone. Asante sana waandishi wa habari, niwashukuru sana.